Umesahau nguzo au wajibu, sahau alafu nimegundua kwamba nimesahau, maliza swala leti sijasahau, ishafika kwenye muda ule ile nayo umesahau, sijasahau, umesahau, maliza swala umeondoka kutoka nje, umefika nje, nilisahau, sijaleta sijasahau, nikakumbuka sema labda kama nitaenda nikasahau tena, nimetoka moja kukumbuka nje.
Kama anasema hujachukua muda mrefu, unaweza ukaileta, na maana unaweza ukarudi ukaileta, na kama ichukua muda mrefu basi itasameheka, kwa sababu wanachuoni pia wamekhtalifiana katika nukta hiyo. Bwana Shafii wanasema hamna shida, kwa sababu ile ni sunna, na sunna kisha kupita sehemu yake imepita, haina haja kuirudia. Anataka kuacha makusudi ile si sawa. Yasema swala yako ni sahihi, hamna changamoto aina yoyote. Ama Hanabila na wengineo wasema la, wewe sijati sawa. Ama kama utasahau sasa, itatizamika umesahau kwa namna gani, kama mshughulisho utaenda hadi huko, basi itakuwa imesameheka, sababu sio katika jambo ambalo inaharibu moja kwa moja kwa swala kwa kusahau, sababu sinasamehewa na Allah yeye ameleta na maana ni rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Na maana shamba Allah akasema Allah na maana usituadhibu sisi umma mawadhibiwi kwa yale ambayo na maana umeyafanya kwa kuyasahau au kwa kuyakosea, na maana pasi na kukusudia, na maana kwa hiyo utakuwa utasamehewa kwa nukta hiyo. Ama kama ni nguzo utaikaa, na maana kwa ni mfika mbali, kama ni karibu utarudia, kama ikiwa mbali nguzo unangoja kwa tena swala upi. Kwenda hadi sokoni huko, swala ile nimesahau nguzo sijaleta, unafanyaje? Unaanza tena upya.
Vile mwanzo.
Kumbe anza wapi?
Vile mwanzo.
Unaanza mwanzo. Kwanza upya si mwanzo mwanzo. Yaani usikie kwanza upya ni kwanza mwanzo.
Pale inakuwa tena, swala inakuwa tena.
Umeenda sokoni huko nguzo hujaileta kwenye swala. Kumbuka kuna nguzo basi hujaileta. Yaani muda usharefuka. Kwa hiyo sema Allahu a'lam. Hapa sasa Allah anajua, Allahu ghafurur rahim. Hamna balizo. Ana sina mwanzo. Alafu nitakuja Allahu ghafurur rahim. Lakini kwa karibu tu hapo hapa ni nguzo hapa. Watu utauli kama kawaida. Utamalizia leta kibira, maisha yanaenda.
Unasahau muondoka usafiri.
So unamalizia kwa huko, ile sababu ndo wapi? Hata ukaenda kukumbuka Ulaya yani. Hata kukumbuka Ulaya ndio hivyo hivyo.
Hebu jifunza hapo kwamba kwenye ni nguzo. Lakini pia kuna maneno ambayo alikuwa tunasema ni wajibu. Kwa rabbi ufili mara mbili pia. Lakini pia kuna maneno yameongezwa hapo. Yasikia ukisema. Sasa je, unaweza ukasema haya mawili ya mwanzo rabbi ufili, rabbi ufili, ukaongeza rabbi ufili. Amin. Au la ukafuta mawili ya rabbi ufili, rabbi ufili, ukaenda rabbi ufili na ukaendelea na haya mengine saba sasa yanafuata.
Yalikuwa nasema ilikuwa vizuri zikuja kuna option tofauti sehemu. Yaani ni nzuri maana mara hii swala hii kutumia haya na swala nyingine kuitumia mengine. Yaani si kuchanganya kwa pamoja. Ndio inapendeza kama dua za kufungulia swala. Mara mtu anaweza pengine ataleta Allahumma baini baini wa baina khatayaya swala hii, sio? Baada ya hapo swala nyingine akiswali anaweza akasema subhanaka Allahumma bihamdika tabaraka smuka ta'ala jadduka wala ilaha illa. Muda mwingine wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifa. Muda mwingine utaleta maana zote zile na hivyo hivyo na zile ambazo zina tofauti kama vile tahiyatu. Leo tahiyatu Ibn Mas'ud, kesho Ibn Abbas, kesho Ibn Umar. Si mnaelewa? Hivyo kusalia Mtume leo utaleta riwaya ya Aisha, leta ya Abu Huraira, leta Ibn Abbas, leta Ibn Umar. Yaani kwa zipo aina karibu saba na maana. Kwa hiyo haitakiwi kuchanganya kwa muda mmoja. Au kwa sababu dua siku saba kwa sababu mzihifadhi, basi ukatoka hiyo kumaliza hiyo katai, hamna utaratibu huo na maana. Katika sunna ina maana mswala hii unaleta hii na swala nyingine unaleta hii.
Lakini hapo tena pana kaswali kadogo. Yaani kwamba kwenye rukuu maana tunasema subhana rabbiyal azim.
Naam.
Hiyo ni wajibu. Lakini pia ziko ni zingine. Hapo pia hapo pamekaaje?
Kama kusema
Sababu nimeona mimi nilivyoona kwamba subhana rabbiyal azim. Maana yake ni yani ni ishakuwa popular, yani kwamba watu wengi tunafanya. Maana yake hii unazungumza.
Na utasema nyingine.
Je, hapo akisema je, kama ile
Hamna neno utaleta, unaweza kaita hiyo, ndio hizo zipo tofauti tofauti, au subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli, unaweza kaita hiyo, au subuhun qudusu rabbul malaikati waruhu, au subhana dhil jabaruti wal, hadi kama mwisho, hadi mwisho wa riwaya, na maana allahumma bika, allahumma bika rakatu bika amantu walaka, hadi na maana option tofauti tofauti. Ila katika subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal a'la unaruhusiwa kuunganisha na ile nyingine subhanaka allahumma bihamdika, na ile nyingine Allahu subhanaka allahumma bihamdika allahumma ghfirli. Dua ile ile imethibiti kwa Mtume, na maana akileta katika umri wake ulivyoishaisha, kwa hiyo akileta sana maneno hayo, na maana katika sujida na katika rukuu. Umri unavyoisha, na maana kwenye idha jaa ikaja, na maana idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kama hivi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, Bwana mtakase Mola wako, na maana na pia umhimidi Mola wako, na pia umtake nini? Umtake msamaha. Ndio akaita maneno hayo. Ndio riwaya ya Aisha akaeleza baada ya kuteremka aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anakithirisha, na maana mfanyaje kuleta maneno hayo, na maana baada ya kuja kurukua au katika sijida, baada ya subhana rabbiyal ala, basi anasema subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli, akiamalizia na hayo. Anasema wale ambao umri wao umeendaenda. Saadi ndio akawa anasema, kwa hiyo ikiwa ndio hivyo, wajibu kwa mtu ambaye umri umeendaenda afanye istighfar, akithirishe, na maana kusema maneno ya istighfar, kutaka msamaha Allah, kwa sababu umri wake unafanyaje, waenda na yeye muda wote anafanyaje, akaondoa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo wale ambao umri wenu umeendaenda au umeendaenda, watakiwa msijisahau, Unaweza kupigwa loba muda wote. Lakini hata mtoto anaweza kupigwa, sio wao tu. Sema